السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu tuliohudhuria kwenye harusi hii ya kheri na baraka, si kila mahali wastahiki kutambua uwepo wa waliohudhuria, lakini ikiwa kwenye hudhur kuna mashaikh na walimu waliotusomesha na maduat na wazee, kutambua uwepo wao ni heshima na ihtiram. Na hata kuzungumza kwetu mbele yenu wakiwa wao wamo ni sharaf kwao wao, na kwamba ile kazi ilifanyika. Hapa kuna mwalimu wangu, mudiri wangu Ustadh Muhammad Umar Abdullah. Lau kama si Mwenyezi Mungu kisha na yeye, mimi si chochote wala si lolote. Kanifundisha, kanilea, kanipa mimbar nikiwa na umri wa miaka 15, kunishajiisha mpaka leo nimekuwa daia. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati Ustadh Muhammad Umar Abdullah. Mzee wetu, mlezi wetu Sheikh Ahmad Al-Badawi, duat wote walio hapa, kuwa sisi tuko hapa ni sharaf kwao kwamba kazi wameifanya kwa malezi yao na maneno yao mazuri. Ndugu zangu, tusitoke kwenye maudhu, tuko hapa kwa sababu ya harusi, ulikuwa ni utangulizi tu, lakini mazungumzo yangu kuhusu hili la leo nataka nizungumze mmoja kati ya jawani nyingi tuweza kuzungumzia, lakini leo nitazungumza janib mmoja peke yake. Mmoja katika malengo ya ndoa, ndugu zangu, ni kuzaana. Mmoja katika malengo ya ndoa ni kuzaana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, oweni wenye kuzaa, yani wanaopenda kuzaa, sababu mimi nitajifakharisha na umma mwingi kesho yawm alqiyama. Kwa nini nimechagua kuzungumza janibi hii ya kwamba moja katika malengo ya ndoa ni kuzaana? Ni kwa sababu leo hii kwa waliofungua macho yao, kwa wanaofahamu kinaoendelea kwenye ulimwengu wao, wataka kuondosha malengo haya na hatimaye ulimwengu wote uharibike. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an asema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, Mungu aita watu wote hapa, muogopeni Mola wenu aliyewaumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja ambayo ni Adam, kisha akaiumbia hiyo nafsi mkewe, kisha kutokana na hizo nafsi mbili, mke na mume, akawaleteni wanaume wengi na wanawake. Kwa kuendelea ndoa baina ya mume na mke, ndio tumekuwa wengi katika huu ulimwengu. Aidha wengi ni wazuri na wengine ni waovu, lakini kumebaki kile kizazi ambacho leo maadui wanataka kutuletea mfumo wa kuwa hakuna mume wala hakuna mke. Mume aweza kuwa mke, mke aweza kuwa mume, mume aweza kuoa na akitaka mume aweza akaolewa, mke aweza kuoa akitaka anaweza kuolewa, wake waweza kuoana wenyewe. Hii mipango yote, labda baadhi yetu tunaweza kusema nastabid, hili haliwezi kupatikaniwa, lakini muelewe, maadui wanapopanga mipango yao wanalenga generation, wala si mimi na wewe. Hawana haja tena na mzee wetu Ahmed mwenye baba kwa umri huu, lakini wao wanalenga wajukuu wake. Hii ni mipango inapangwa. Kwa hivyo ikiwa lengo moja la watu kuoana ni kuzaana, basi haitoshi ibaki ni kuzaana, maana kama ni kuzaa, na paka na ng'ombe na punde wote huzaa. Tena hawa wanyama huzaa kutushinda sisi. Paka aweza kuzaa watoto 7 kwa wakati mmoja. Ili tuwe tofauti na wao, kuzaana kwetu kuwe na kulea. Ya ayyuhalladhina amanu qu Anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto. Nataka bwana harusi aliyekaa hapa leo akili yake ipige kule, baada ya kuwa yeye ana watoto, baada ya miaka 20 atuletee watoto wanufaishe jamii. Na hiyo ni hamu yetu sote kwamba hapa leo wanaolengwa ni watoto wetu. Waislamu, tufungueni macho, tuangalieni syllabus, tuangalieni kwenye masomo ya watoto wetu. Wanaolengwa ni wadogo. Sumu hii ikiingia, LGBTQ ikipitishwa, wataanzia huko huko kwa wale wadogo kwenye taalimu. Leo tuona haliwezekani kwetu, lakini baadaye mustakbal, msishangae mkapewa kadi waalikwa harusi Ali na Uthmani waoana Jubilee Hall. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ili tusifikie kule, lazima tuwe imara. Bwana harusi wanisikiliza na sote hapa kwenye malezi, kwenye malezi, na malezi yaanza mapema. Nina imani bwana harusi inshallah taala mke wake ni mke alishamchagua kuwa atakuwa ni mama aliyekuwa bora, na Mwenyezi Mungu amjalie yeye na wengine tupate vizazi vilivyokuwa bora. Sina haja ya kurefusha, nafikiri message imefika. Mwenyezi Mungu aibariki harusi yetu hii na sote tuliohudhuria. Wajazakumullah khair wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla al-khutbah, na mtanisamehe wenye harusi pande zote mbili kwa kilima kimoja tu kidogo ambacho kimenibadilisha mawazo yangu kitwatini maguyu. Ndugu yangu Yusuf Abdi, ndugu kikazi, mtoto wangu kiumri. Baraka inshallah. Barakallahu fikuma wa alaykuma. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Imetimia hii tuloikusudia, nayo ni aqdu nikah. Lilobaki ni dua tuliomba, na nikaambiwa hili hakuna hili wala hili, hakuna kutoa udhuru. Naam, insha Allah taala, kwa husni dhanni imeonekana ukweli wa kutaka kuoa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameziita zitu za maina mbalimbali kwa maana mamoja kwa sababu yake. Sisi Waswahili lugha yetu ni fupi, lakini lugha ya Qur'ani ni kubwa sana. Na hapa haina budi kwa ajili ya bwana harusi kuinua na kutoa mkono, tufahamishe kimoja ambacho kwamba chatajika sana katika kufungisha akdi yetu, nayo ni lile neno la Mola tunaposoma Qur'ani linalotuambia wa atu nisaa saduqatihinna. Sadaq ni mahari, na mahari ni mahari, na nihla ni mahari, na ajru ni mahari. Utazikuta alfadhi hazina idadi nyingi za maana mamoya, lakini Mola akiitaja ile aliyoitaja, tusinene hizi ni maana mamoja yote. Hapana, huwa kuna maana ndani. Angalia la pili, tunasiwe marefu. Sisi Waswahili nyumba ni nyumba basi. Nenda wapi? Nenda nyumbani. Lakini Mwarabu akikwambia mimi nendao dhahibun ila albait, bait ni nyumba ambayo kwamba yabitu almar'u fihi, mtu hulala. Bait ni nyumba, mtu aenda kulala. Au akikwambia dhahibun ila almanzil, nendao materemkoni, ni nyumba lakini imeitwa manzil. Na nendao maskan ni nyumba lakini imeitwa maskan kwa ajili ndipo mahala pa utulivu. Wa hakadha utakuta maina ya nyumba hayapungui 40. Na huwa tukiambiwa hapa litaskunu Ilaiha min almaskan, haikutuambia ile aya litanzilu mathalan katika manzil au litabitu fil baiti, la. Alipotaja Mola litaskunu ilaiha ni kwamba katika kuoana ni lazima ipatikane sukuni ambayo maal asaf tushashindwa sasa kuipata sukuni. Hakika tumeshindwa na kuirudisha ni shida sana. Maanake sukun, siyadatul mar'ati fi baitiha, utukufu wa mwanamke ni nyumbani kwake. Ni wachache wanaobaki nyumbani sasa, na hata ukamwambia mkeo au yule mwanamke, mimi sitaki utoke nje kufanya kazi, pengine naweza kumwambia basi nipe ngaa nusu ya mshahara ninaopata nikifanya kazi, utanipa 50,000, hiyo upata laki. Tumetiwatiwa mpaka tumewatoa wanawake zetu nje, majumba yamekuwa yako katika hatari. Ile litaskunu, aliambiwa Nabii Allah Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka. Lakini hizi ni bishara za kuzingia sukuni. Mola ailete sukuni insha Allah taala, bwana harusi wetu aweko katika maskan insha Allah taala. Ya Rabbal alamin, itie ndoa hii katika neno lako, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mola awabariki, awape dhuria wema, awakundulie riziki, awape masikizano mema, afurahike mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kuona ule wasia wake alipotuambia tazawaju, oweni oweni oweni. Tena hii ina maana ya wingi. Basi inshallah mtume wetu afurahi na walioko majumbani wafurahi kuwaona hawa wawili kama sura tulioambiwa wametangamanishwa, liwe tangamano la kheri la kuleta natija iliyokuwa njema. Allahumma ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya dhal quwwati almatin wa ya rahim almasakin wa ya arhamar rahimin ya qarib ya mujib ya mujib. Allahumma ij'al hadha aljam'a jam'a marhuma wa hadha التفرق تفرقا مؤيدا معصوما ولا يرى فينا ولا فيكم ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. على هذه النية وكل نية صالحة بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.